Ulinipa unabii, ilikuwa siku ya birthday yangu, nilikuwa hapa, uliniambia kwamba unaona tukipata pesa nyingi sana. Siku ile nikawa sijaelewa, nikaona sasa hizi pesa zinatoka wapi na hizi shida zote ambazo tumepitia, nikawa nimeiacha. Na kuna mtu unaona akileta shilingi milioni 4. Ni kweli baba, tulikuwa tunahangaika sana na huyo mtu, alikuwa hataki kulipa hiyo pesa, lakini baada ya unabii akaleta mwenyewe. Jumamosi, Alhamisi akaleta hiyo pesa, wakati tulishahangaika na kuhangaika mpaka mahakamani na wapi, alikuwa halipi, ila ulivyonipa unabii akaleta hiyo pesa yeye mwenyewe. Ndio baba, ulipokuwa una saini mahitaji uliniuliza kama nimeandika gari, nikakwambia ndio nimeandika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumefanikiwa pia kwenye.
Nikakwambia kwamba mmeandika gari.
Ndio, uliniuliza kama nimeandika gari namba 5, nikamwambia Namba 5.
Nikwambia namba 5. Na ndivyo ilivyokuwa.
Ndivyo ilivyokuwa.
Namba 5 nilikuwa mmeandika swala la gari.
Ndio baba.
Nikamwambia mtapata gari gani?
Uliniambia tutapata Canter, lakini Mungu amesaidia Tumepata baba.
Mkapata. Ehe, baada ya hapo?
Baada ya hapo tumefanikiwa kupata hilo gari na Mungu amefungua milango pia na nyingine pia tumepata.
Mmepata gari nyingine?
Ndio baba.
Gari gani nyingine mmepata?
Scania.
Scania.
Ndio baba.
Ah, hajui Scania hao.
Nini?